Cheni ndo kaweka na cheni. Yaani utaangukia madishi ya watu eh.
Bali kidogo.
Hebu.
Jamani.
Your host, Half Amazing, the king of interviews. Muda huu hapa sasa hivi mkurugenzi kutoka Wasafi Media, kutoka Wasafi Bet na msanii nyota Diamond Platnumz anaingia ambayo inaenda kuandikwa leo, na hatujafahamu hasa ni kitu gani ambacho leo hii kinaenda kuzungumzwa hapa. Bila shaka muda si mrefu tutaenda kufahamu. So Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na Mkubwa Fella wanasalimiana na meza kuu, muda ambao ndio tukio ambalo linaendelea sasa hivi hapa. Na hapa mbele pana watu mashuhuri haswa, pana watu wazito haswa. Mtawafahamu mmoja baada ya mwingine, na pia mtafahamu kwa nini wako hapa, na mtafahamu leo hii kitu gani ambacho kimetukutanisha hapa. Wengi tu mnaona bingwa la mtaa, wengi pia mnaona meza kuu imependeza sana, wengi pia mnaona kama ambavyo jana pia tulipata taarifa itafanyika press kubwa, mkutano na waandishi wa habari. Basi bila shaka kuna kitu kikubwa, kuna kitu maalum ambacho kimetufanya tukutane hapa. Karibuni sana pia waandishi wa habari kutoka media mbalimbali, kutoka media tofauti, na bila shaka tutaenda kufahamu kitu ambacho kimetuleta hapa muda si mrefu. Tupo live kupitia Wasafi TV, Africa is watching, lakini pia tupo live kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, na vile vile tuko live kupitia YouTube Wasafi Media. So tutakuwa tukienda kama ambavyo ratiba itakuwa ikituelekeza, na hii meza kuu kwa jinsi ambavyo mnaiona hapa imependeza hasa, ina watu wazito hasa, ina watu mashuhuri hasa, na leo hii kuna historia kubwa bila shaka inaenda kuwekwa. So nataka niamini media zote mko standby, mko tayari, tunaweza tukaanza na ratiba yetu moja kwa moja bila shaka, si ndio? Bila shaka, aha, napata maelekezo hapa, watu ambao wamesimama hapa mbele kidogo wanaweza wakashuka ili na wale wa nyuma kule waweze kuona na taarifa iweze kufika. Nadhani kuna maelekezo mengine tofauti na hayo, tuanze na ratiba yetu moja kwa moja. Bila shaka tuko vizuri, bila shaka tuko sawa, na ratiba itakuwa inatuongoza kulingana na vile ambavyo inapendekeza. Lakini pia ni kwamba tukio la leo ni tukio la kipekee sana, tukio adimu sana, tukio kubwa. Na tukianza kwa ratiba yetu inavyotuelekeza, bila shaka nitaomba nimkaribishe mkurugenzi wa Wasafi Media, mkurugenzi wa Wasafi Bet, lakini pia ni msanii nyota Diamond Platnumz kutufungulia shughuli yetu. Karibu sana.
Shukuru sana. Habari za mchana mabibi na mabwana.
H Baba alinipokea Mwanza, mimi nilimpokea Dar es Salaam. H Baba ni mtu ambaye kwa 100% kwa sasa hivi kazi anayoifanya inaniridhisha, na nimemwambia Diamond kwamba sasa mimi ile nafasi yangu ya juu zaidi natakiwa kwenda, hii ya chini H Baba atadhibiti utitiri wote. Kwa nguvu alizonazo H Baba, utitiri ataudhibiti. Lengo ni kudhibiti mbwarara zisimsogelee tajiri, zuia mbwarara. Sasa kazi H Baba, njoo mdogo wangu. Ni kaka yangu, ni mdogo wangu kwa sababu namzidi fedha, amekuwa lakini ni kaka yangu. Baba, dhibiti mbwarara zisimsogelee nani? Kwa tajiri. Na tegemeeni new song Baba Levo na H Baba, tunachapa vile vile otro muzungu pampa pa muzungu ka ka onana muzungu kenge ke. Yala yala ya habibi yala. Assalamu alaikum wa Tanzania. Naitwa babake na Levo, mtu pekee ambaye sikusoma elimu yoyote, lakini elimu ya kuzaliwa unaijua vizuri ni Mwambwamwe.